Bwana asifiwe. Wangapi wanajaribu kujishughulisha na kusoma Biblia jamani, hata kidogo? Watumishi wa Mungu wapendwa, chanzo cha imani ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini kijana miaka 40 kurudi mpaka miaka 18, yani huo ni wakati wa kuteka nyara. Nateka nyara, teka nyara, kila kitu teka, elimu teka, tafuta ujuzi, tafuta maarifa. Hivyo vitu vitakusaidia uzeeni. Kwa mfano maombi. Bwana asifiwe. Kwa mfano nini? Sijasikia. Kwa mfano nini? Kwa mfano nini? Maombi. Mtu anapoingia kwenye maombi kwa muda wa kutosha, maombi ya siku 3, maombi ya siku 4, maombi ya masaa 12, anamwomba Mungu juu ya jambo fulani, anamwomba Mungu juu ya jambo fulani, lakini pia anazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Katika ujana wake anapenda sana kuingia chumbani kuomba Mungu. Sikiliza nikwambie, hata wakati atapita kwenye magumu akakosa muda wa kuomba, maombi yake ni store. Maombi yake ni nini? Ni hazina. Yatakuwa yanaendelea kumlinda, maana mbele za Mungu yanazunguka, Mungu anayasikia. Haleluya. Kwa niombe kwamba kijana usibaki nyumbani unashughulika na mambo ya dunia tu. Hapana, shughulika na mambo makubwa mawili. Namba moja, kwa kuwa umekwisha kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yako, jishughulishe na mawasiliano yako na Yesu. Mawasiliano yako na nani? Hayo ni ya kwako tu. Wasiliana na Yesu vizuri, mtafute madamu anapatikana, mpigie hodi madamu anafungua, omba madamu anajibu. Haleluya. Kwa kijana usibaki holela. Namba mbili, soma neno. Soma nini? Soma nini? Soma neno. Ndugu zangu, ukisikia watu wanakwenda jehanamu, wanakwenda jehanamu kwa sababu moja, hawajui. Lakini kitendo cha kusema hujui hakikuondolei haki ya kuhukumiwa. Mtu mmoja akamwambia hakimu, hakimu, mimi nimefanya makosa kwa sababu moja, mimi sijawahi kufundishwa sheria, na kwa kuwa sijui sheria, hakimu, unaona si kuna sababu ya kuniachia? Hakimu akamwambia neno moja, kutojua sheria hakukuweki huru wala hakukuondolei kifungo. Kwa nini hukujua sheria wakati ni haki yako kujua sheria? Kwani wewe hujui kama umekosea? Basi sawa, sheria hujui. Wewe hujui kama umekosea, hata moyoni mwako hapa kushuhudia. Yule mtu akainama hivi, maanake ndani panafanyaje? Panamshuhudia. Akapigwa miaka. Kwa nami nataka niseme, hata kama hutaki kusoma Biblia utahukumiwa tu, maana ndani ya moyo wako kuna ukweli. Mungu atusaidie sana. Na siku ya leo, kwa muda tulio nao, nataka tujifunze kijana na maono. Kijana na maono. Ujumbe wetu tutajifunza kijana na maono. Lakini pia nitahadharishe, na hata katika ibada kuu nitatamani nitahadharishe. Nimesikia watu wengi wanapotaka kufundisha, kuhubiri, anasema kichwa cha somo langu, kichwa cha somo langu. Inasikitisha sana. Mwalimu aliyenifundisha chuoni aliniambia usiite somo au ujumbe kichwa. Yaani unakuwa unakosea heshima andiko. Kichwa cha somo langu, kichwa cha somo langu ndio nini gani? Unazungumza vitu gani? Somo sio kichwa, ni ujumbe wangu. Maana yake sio somo. Ujumbe wa leo ni kijana na maono. Lakini kama ni somo, unasema somo langu leo nitafundisha juu ya haki za mwanamke, mfano somo. Kwa hiyo ukisema ni somo, tunatarajia uwe na vipengele zaidi ya viwili, vipengele zaidi ya vingapi? Zaidi ya viwili, hata vitatu, vinne, vitano. Na vipengele kimsingi viishie vingapi? Vitano, visizidi vitano. Na watu wengi wanapenda vipengele vitatu, ni vizuri. Unavifundisha ndani ya dakika 45 umemaliza. Umeenda sana saa moja. Bwana asifiwe. Vipengele, somo lazima liwe na vipengele, lakini ujumbe Wetu tutakubali. Kichwa cha somo langu, haya nenda kakikate, ukileta weke hapo kwenye somo, twende kujifunza. Ndio maana tunawaambia watu waache kuita ujumbe ni kichwa. Sema somo langu, au unapoenda mbele sema ujumbe wangu wa leo. Wangapi mnasikia vizuri? Nyie ni walimu wa kesho na ni wahubiri wa kesho, msiseme kichwa. Sawa jamani? Waacheni hao waliosoma wasielewe, waite ujumbe kichwa. Kama mhubiri Magembe akimwambia kichwa chako mwenyewe. Wakati Magembe anamjua ile mashine inakwambia kichwa chako mwenyewe. Yule mzee ananifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo ni kijana na maono, na ujumbe huu tunatamani tuuone. Maono kwanza tuyajue ni nini. Maono ni mithili ya ndoto, ni kama ndoto, lakini pia maono yanagawika sehemu mbili. Kuna maono yanayotokana na mawazo ya mtu na kuna maono yanayotokana na ufunuo wa Mungu unakutokea kabisa. Tuna watu ambao walipata mafunuo ya Mungu kwa ajili ya shughuli zao na tukaona mbele walifaulu, lakini kuna watu waliona maono kwa akili zao, ufahamu wao ukapanga maono. Mimi nataka niwe mwalimu, ninasoma. Mimi nataka niwe daktari, ninasoma. Nataka niwe mfanyabiashara. Majuzi juzi nilienda mjini nikakutana na tajiri mmoja, nikawa nimekaa dukani kwake, akatokea kijana mmoja amebeba maboksi. Yule kijana amebeba maboksi, yule tajiri akaniambia, mchungaji, unamwona kijana huyo? Huyo kijana ana degree. Huyo kijana ana degree. Nikamsikiliza, akasema ana degree na serikali imemtafuta sana wampe ajira, yeye amekataa. Sasa hivi amefungua kibanda, tena sio duka kubwa, kibanda amefungua Mwime. Na tumembembeleza hata sisi tumemwambia, kwa nini uhangaike na biashara, usiende kwenye ajira uliyosomea? Akatuambia, mimi maono yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa katika nchi ya Tanzania. Wangapi wananisikiza vizuri? Maana ya maono ni wewe unaanza kuyaona yamkini huko darasa la 4, la 5, la 6, form 1, form 3, form 4, unaona maono na yale maono unayalinda. Usitegemee kwa kuna maono yote hautapata changamoto. Hapana, changamoto zitakuja tena nyingi na za kukatisha tamaa, lakini kwa sababu na maono, wewe utalinda maono yako. Bwana asifiwe. Mimi niliwahi kuwa na maono nikiwa kijana wa miaka nafikiri 10, kama sikosei 10 kwenye 12, 13. Nikawa napenda sana kuona watu wanaendesha gari. Nikaona mtu anaendesha gari, natamani niwe dereva. Moyo wangu uliendelea kutamani kuwa dereva. Aya, wangapi leo unaona anaendesha gari? Yule kule kijana yule niliona na huyu ni miaka mingi nimeendesha gari, unaona. Lakini baadaye mimi sikuwahi kutengeneza zile gari za makaratasi na maboksi, sikuwahi sana. Nilikuwa naziiba. Nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa naziiba. Sema mchungaji alikuwa anaiba gari. Nikikuta kijana ametengeneza gari iko sehemu, afu namcheki simu, mimi naiiba, naenda kuendesha. Naenda kuendesha na mtu naipeleka sehemu. Lakini mimi mwenyewe sikutengeneza. Nisidanganye, sio kutengeneza. Hapana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati nimekuwa sasa nimemaliza darasa la 7, nimekuwa nimehangaika na maisha, bado maono yangu yaliendelea kuwa mimi niwe nani? Semeni niwe nani? Niwe dereva. Kwa wakati nawaza mimi kuwa dereva, ni wakati sina mtu wa kunifundisha, sina baba, mimi ni yatima. Itawezekanaje sasa niwe dereva? Kwa mpango ule haukuharibiwa na chochote. Nilikuja nikajikuta nimepata mtu anaenda kwa kaka yake Dar es Salaam, na mimi nikaenda naye akanifundisha udereva, maana yule katika undugu hata mimi alikuwa ni kaka yangu. Kanifundisha udereva, nikajua udereva. Nikarudi Kigoma, nikaanza kuendesha magari Masumbwe. Masumbwe ndio mimi nimeanzia kuendesha magari. Bwana asifiwe. Lakini gari nimejifunzia Dar es Salaam, sehemu inaitwa Mbagala. Amen. Hapo ndio nimejifundishia gari. Lakini baada ya kujua gari, hata kunitafutia kazi haipo. Maana mimi ni yatima tena chokola.
Mungu akanisaidia namna moja au nyingine kusema maono yatatimia tu, maana ninayaombea. Baada ya kuokoka nikawa nayaombea. Unajua napata maono sijaokoka, lakini nakuja kuokoka maono ninayo, ninaasi tena maono ninayo, ninarudi kwa Kristo maono ninayo. Maono hayauawi, maono hayafi. Hakuna atakayeua maono yako, yatatimia tu. Shetani atakuchelewesha tu, lakini maono utayafikia. Inavunja moyo unapoamua kuingia vitu vingine ukikukasisi maono yako, ni hatari sana. Ina maana unaenda kwenye vitu vingine ambavyo wewe huna maono navyo, utatangatanga tu. Mungu atusaidie sana. Uchungaji huu nimekuwa na maono nao, si uchungaji wa kuchunga kanisa. Mimi nimekuwa na maono ya kuhubiri Injili mikutano mikubwa, na kweli miaka 90 nilianza kuwa mhubiri. Tena niseme mwaka 89 nimeanza kuwa mhubiri 89, na hubiri natetemeka namna hii, nikipangiwa neno la msingi natetemeka, nasema Mungu wangu, sasa leo tasema, lakini nasema yani leo nikianza kuhubiri, yani leo niko kazi, sitaki hiki, sitaki hiki. Na nilikuwa nikishika maiki napiga injili mpaka sema hivi, huyu kijana angeendelea kuhubiri yeye mwenyewe. Uwezo wa dakika 20 sina, dakika 10 tu nimemaliza maneno. Dakika ngapi? Yaani 10 nimemaliza maneno, lakini ni faster. Nimehubiri kwa nguvu, kwa udhihirisho, kwa utisho, na hata mhubiri anayeingia utasikia anasema kwa kweli nina ujumbe wa leo, lakini kwa msomaji wa neno la msingi amenigusa kwa namna hii, kwa namna hii. Nasema yes, kumbe niko vizuri, kumbe niko vizuri. Kwa hiyo unaanza kupenda kitu toka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Toka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 2:17, na niombe tusome chachapu. Msomaji wangu, twende haraka. Rigobeti, changamka, huna maiki leo. Mix amekaliwa na kamanda bwana, yuko vizuri. Twende twende twende, Rigobeti chachapu.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17
Sasa tukikusifia na wewe sasa usitie maji, maana tatizo la sifa nao utia maji, sifa nao utia maji. Asante sana. Matendo ya Mitume 2:17.
anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Asante. Nabii Yoeli anatoa unabii. Hii ni nukuu ya Nabii Yoeli 2:28. Ujumbe huu unatoka kwa Nabii Yoeli. Anasema itakuwa siku za mwisho, mabinti wenu watatabiri, vijana wenu wataona nini? Maono. Haleluya. Kwa maono haliwi jambo la siku moja. Maono yanapotokea yanaanza kutokea kwenye kichwa cha mtu. Yanapotokea kwenye kichwa cha mtu, anayatafakari, anaanza kujiuliza. Maono yanakwenda miaka baada ya miaka, mwisho yanatimia. Kwa mfano, kijana anatakiwa amtengeneze mpaka mchumba, atengeneze mchumba wake atakayemuoa na mchumba atakayeolewa naye. Umtengeneze kwenye maono yako, unanielewa vizuri? Umuumbe, umtengeneze, uone na sura yake. Na wakati unaomba unamwombea, unamwombea, sawa. Lakini toka kwenye maono ya mchumba, basi maono ya maisha, mimi nataka kuwa nani? Bwana asifiwe. Anazungumza habari hii Nabii Yoeli, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Ndio kazi ya kina Kagoma waliozeeka ni kuota nini? Ndoto. Lakini kama nina maono mazuri, bado mpaka sasa natembelea kwenye maono yangu. Yaani kama katika ujana niliona maono, ujue mpaka sasa natembelea kwenye nini? Kwenye maono yangu. Nazeekea kwenye maono yangu, nitafia kwenye maono yangu. Lakini kama mtu kwenye ujana kupata maono, yaani kwenye uzee hoi binitabani, yaani wewe mzee kutukana tu, mzee shikamoo, shikamoo mwenyewe, shikamoo, shikamoo, shikamoo mwenyewe, unalipokea moto. Ujue huyo mzee hakuwa na nini? Hakuwa na maono. Amejaza hasira, amejaza uchungu, amejaza fihi, wivu. Maana hakuwa na maono, hawafurahii wenye maono, anajaa chuki. Lakini mtu mwenye maono ni mtu yule ambaye anapokuwa anatembea, yani Havurugiwi na mtu chochote, anatafuta kuyatimiza maono yake, na maono yake kweli yanatimia mtu yule, kwa sababu maono yale ameyalinda. Pungie mkono namna hii kama mnanisikiza vizuri. Yanawaingia? Yanawaingia? Amen. Haya, twende Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18.
Mithali 29 mstari wa 18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Asante sana. Mwandishi anaandika ujumbe, anasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Niulize swali, nani ameelewa hiki kitu? Anazungumza nini mtu? Pasipo maono watu waacha kujizuia. Nani anaweza kutusaidia aeleze kidogo nini kimesema hapo? Na kwa kuwa tuko kwenye ujumbe wa maono, amesema pasipo maono watu waacha kujizuia. Nini hicho kitu? Amesema nini? Unanyosha mkono unajenga. Karibu. Unasimama.
Jaribu kuelezea kidogo, ila ni pasipo maono watu huacha kujizuia. Nichukulie mfano wa mtu una maono au una mpango wa kujenga nyumba. Kwa kama hauna mpango huwezi ukapata fedha ukaitunza, maana hauna maono ya kujenga nyumba. Sasa kwa kuwa huna maono, hautakuwa na sababu ya kutunza fedha kwa sababu hauna maono.
Pigeni makofi vijana. Nisikilize, ninapofundisha nataka kichwa chako kiwe kina sensi, kinatafuta. Huyu anafundisha neno hili akimaanisha nini? Pasipo maono watu waacha kujizuia. Nini maana yake? Kwa mfano, sina maono ya kuolewa, sina maono ya kuoa, nitakuwa malaya malaya tu. Kila nipita kwangu ni mume wangu, ni mke wangu. Halo? Halo? Unasikia? Lakini mwenye maono ya kuolewa anapanga, nitaolewa kwa ndoa. Kwa sitataka kuvunja ubikira wangu kwa namna yoyote mpaka nifunge nini? Hayo ni maono, mtampandua hata zeeke. Mwingine nina maono ya kuoa kwa ndoa, hata akose hela, anasema taoa kwa nini? Hata ndururu hana, ndururu ni Kikenya, yani hana senti 5, ataoa kwa nini? Kwa ndoa amesema. Lakini asiye na maono, yeye wanawake wote mtaani ni wa kwake. Nipe 5 hapo. Kila anayepita mwanangu wewe, na kuoa masaa mawili, sawa, twende gesti, masaa mawili mke wake. Akifika Kashikakola anaoa tena saa moja mke wake. Huyo hana nini? Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kumbe maono yanatusaidia tujizuie juu ya jambo litakalloharibu maono yetu. Amen. Ndiyo, maono yanatusaidia kujizuia. Wangapi wanaelewa? Amesema kama mtu ana maono ya kujenga nyumba, ataanza kuweka shilingi 2, shilingi 3, 100,000, 200,000, anaweka kwa sababu ana maono ya nini? Ana maono ya nini? Ndicho anachotaka. Msinikasirishe, mimi na hasira sana. Na kwa kuwa nimesema kitu nataka useme, nataka kucheki akili yako na kwenda na mimi. Mtu anapotaka kujenga nyumba lazima afanyeje? Ajizuie. Sasa wewe chipsi ni za kwako, umekutana na karanga za kwako, umekutana na juisi nayo ya kwako, wauza mayai ya kwako, chochote mtaani cha kwako. Yaani wewe ni sehemu sana. Hicho ni kizungu, haleluya. Yaani wewe ni leta tu, leta tu, leta tu, leta tu, leta tu. Hilo tumbo halishibagi. Hebu piga tumbo namna hiyo, mwambie kamanda unashiba. Huyu hashibagi. Huyu ya kila asubuhi, mchana anataka, jioni anataka. Na kuna wanaoamkaga wanakula na usiku. Kama mjawaona sisi tuliwaona. Akipiga usingizi wa kwanza kisha tu mwanangu bakuli ziko wapi? Leta. Jamani, haliriziki hilo. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Mungu atusaidie sana. Swali, ni nani aliwahi kujizuia? Ambaye tumtolee mfano aliyekuwa na maono, ni nani aliwahi kujizuia? Nani anatusaidia? Karibu. Pigeni makofi. Angalia tu. Aliyewahi kujizuia ni nani? Asante sana. Ongezeni kupiga makofi. Sasa vijana mnaanza kunifurahisha sasa. Nani tumtolee maono alianza
9 mstari wa 6 hadi wa 12 panasema, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Tulia kidogo. Umesikia pointi kwanza? Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Swali. Pale alipokuwa Yusufu palikuwa na Mungu pale? Si palikuwa na mke wa Potifa? Yusufu angesema kibinadamu, angesema hivi, nifanyeje ubaya huu nimkose tajiri yangu au bwana wangu? Lakini Yusufu kwa sababu ana maono toka zamani, ana maono toka mdogo, anajua maono yale atakayetimiza ni nani. Anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Maana Mungu ndiye hulinda maono yako, Mungu ndiye husaidia ufikie hatima yako, ufikie kusudi lako. Mawazo yako hayataweza kufikisha popote, bali kile Mungu alichosema na moyo wako kwa wakati sahihi na muda sahihi kitatimia wakati wewe utakapokilinda. Yesu amewaambia watu wengi baada ya kuwapa huduma fulani, usitende dhambi tena. Maana yake dhambi inaharibu maono, dhambi inaharibu mpango. Kwa mfano, nitoe mfano, sitaki mnyoshe mikono, natoa mfano, kama imekugusa ni wewe. Kuna wasichana nimewahi kukutana nao, nikaongea nao, wakaniambia maneno ya kusikitisha. Aliwahi kukutana na kijana akamwambia, mimi nataka nikuoe, na kijana yule wa kike alikuwa na maono. Alipokubali yule kijana alipokubali udanganyifu, kijana alimdanganya kwamba mimi nitakuoa, lakini kwanza tufanye mapenzi. Kwa baada ya kufanya mapenzi, yule kijana anakuchukia mpaka hakutaki. Maana yake nini? Ulifanya kosa, maana lile tendo ni dhambi, uasherati ni dhambi. Kama ungekataa ukamwambia hapana, wewe uliniambia unataka nioe, swala lililopo hapa mbele yetu ni kufanyaje? Ni kuoana tu, sio kufanya mapenzi. Na kama ni mapenzi tutafanya hapo baadaye, baada ya kuoana tufunge ndoa. Sasa kama utakosea ukakubali mapenzi, mpango wa kuolewa unafanyaje? Unaishia hapo hapo, na mpango unaisha hapo. Kwa hiyo Yusufu alijua agano langu mimi na Mungu kwa ndoto zangu ni kutomtenda Mungu nini? Kwa hiyo Yusufu haelezi nitamkosea bwana wangu aliyenipatia miliki yote. Hapana, nimtendeje Mungu wangu baya mkubwa kiasi hiki? Tumpigie makofi Yusufu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Malizia pale. Malizia pale. Ni mstari wa ngapi huo? Nimtendeje Mungu baya?
Mstari wa 9.
Tulizeni mstari wa 9, ndio wenye pointi kubwa kwamba kulinda maono lazima ujue nani atakayetimiza maono yako. Kwa hiyo Yusufu alijua atakayetimiza maono yake na ndoto zake ni Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sio Potifa wala sio Farao. Ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo usisome ukasema Farao alimuinua Yusufu, sijui Potifa alimuinua Yusufu. Mungu alikuwa anamtembeza Yusufu kwenye maono yake. Lakini hakuna maono bila vipimo, hakuna kwenda mbinguni bila vipimo, hakuna mbingu ya boksi wala mbingu ya rushwa, haipo. Mbingu tutakwenda kwa kupitia vipimo. Tumestahimili kiasi gani? Tumevumilia kiasi gani? Tumepitia magumu kiasi gani? Tumeteseka kiasi gani? Tumeonewa kiasi gani? Lakini je, tumevumilia? Jibu, tumevumilia, tutaingia mbinguni. Lakini kama hatukujaribiwa, hatukupimwa, hatukupitia masumbufu, mateso kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto wakaingizwa vijana watatu, Daniel kwenye tundu la simba, ni ngumu kufikia maono lele mama. Maono ulionayo lazima uyamenyekee. Nilitoa mfano wa binti aliyeolewa na miaka 45, wangapi mlikuwepo?
Yule binti alikuwa bado ni bikira, miaka 45 hajakutana na mwanaume. Anasema mimi nitafunga ndoa. Mpaka kanisa likamwita bibi wa kanisa, kale ka bibi ka kanisa. Kufagia ni yeye, kila kazi kanisa ni yeye, anajitolea, buibui anatoa, kila kitu anatoa. Wakamcheka mabinti, wanazaliwa wanaolewa, wanazaliwa wanaolewa. Aliolewa mwanangu, ilikuwa ni mwaka mmoja, amewapiga bao wote. Anaolewa na mtu kutoka Ujerumani. Oh, sikia inavyouma namna hiyo. Malizia.
Mstari wa 10 anasema, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Sikiliza. Yusufu pamoja na kumwambia yule mama, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Yule mama kama shetani hakumwogopa Yusufu, hata kama Yusufu ametaja Mungu. Kwa na wewe kuomba kwako, kuimba kwako, kuja kanisani kwako, hakumtishii shetani hata siku moja. Yeye anaendelea kukuandamisha tu mpaka kutendeshe dhambi. Kwa wewe kikubwa ni kumkatalia, yaani kumkatalia kwa hesabu kubwa. Usiwe mkorofi. Unaona Yusufu bado anajua hila yule mama, aliingia ndani, lakini akapiga hesabu uwezo wa nguvu nilizonazo. Na kijana wakati anatupwa alikuwa na miaka 17. Sasa nafikiri kule kwa Potifa labda alikuwa na miaka 20 na kidogo, labda kati ya hapo. Kwa alikuwa ameshapima msuli wake, na kijana mwenye miaka 20 akiwa amefanya zoezi akikutandika ngumi, kijana wa miaka 20 mpaka 30, usipoenda chini wewe una bahati. Maana ndio ujana wenye chi, yani nguvu ya ajabu. Nguvu ya ajabu ni 20, 30. Kutoka 30 kwenda juu mwanangu unaanza kulegea. Huwezi kutrot namna hii. Tunafanya haya kwa sababu tulikuwepo sisi. Ukifikisha umri wangu kufanya hayo, unahubiri huko hivi. Bwana asifiwe. Kwa Yusufu pamoja na kumwambia kwamba nimtendeje dhambi Mungu wangu, halikuwa tisho kwa yule mwanamke aliyepagawa na pepo la umalaya, pepo la ukahaba limejaa. Lakini Yusufu alipokamatwa alisema, hapa lazima nikubali kuacha heshima yangu. Jamani, nguo ni heshima, sio heshima? Nguo ni heshima. Yusufu alikubali kuvua nini? Heshima yake, akaenda uchi, lakini asimtende Mungu nini? Mbona asema asimtende Potifa, asimtende Mungu dhambi? Kwa wakati kijana unatenda dhambi, unamtenda Mungu nini? Yusufu alijua jambo hilo, akajiepusha nalo, na kweli mbele kwenda kwa mtu mkubwa. Hebu tusomee 37 Mwanzo, tunaishia na hapo. Natamani nimalize sasa hivi, niache na 37 mstari wa 5.
37 mstari wa 5 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema,
Sasa soma kwa kasi, tunakwenda mbali sana mpaka mstari wa 28.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako Hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu.
Subiri kidogo, mpaka hapo naweza kupata kitu cha ajabu sana kwa Yusufu. Yusufu anaonekana alikuwa ni mtu mwenye moyo wa unyenyekevu. Hebu sema unyenyekevu. Unyenyekevu. Na nikuibia siri kabla sijasahau. Wataalamu wa theolojia wengine wanatumia maneno haya kwamba Yusufu alikosea. Yusufu alifanyaje? Alikosea. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema ilikuwa haina namna. Ujue umri wake kwanza ni mdogo, ana miaka 10 na ngapi? 17. Kwa bado ni mtoto. Lakini wanasema hivi, maono ulio nayo na ndoto ulizo nazo usiwe unawatafsiria watu ovyo ovyo. Sikiliza vizuri. Kuna binti mmoja alikuwa na rafiki yake, wote ni warembo, wote ni wazuri. Yule binti kapata mchumba mzuri, kamchumbia. Sasa kaenda kamwambia rafiki yake, oya Mariamu, mimi nimepata mchumba bwana, yani handsome kweli kweli, handsome kweli kweli, yani mzuri sana, pata mchumba wangu. Akamwambia twende basi nimuone na mimi nimsalimie shemu, nimsalimie shemu. Akampeleka kwenda kumsalimia shemu. Kaondoka, wakaenda akamsalimia. Kumbe wakati anamsalimia lile ni Mariamu anamfuata, linamkonyeza. Sasa wamemaliza, yule anajua Mariamu ni rafiki yake. Baadaye Mariamu akaomba mawasiliano ya shemeji, shemu, basi namba zako za simu tuwe tunawasiliana. Akampatia zile namba za simu, wakawa wanawasiliana. Akampaka yule rafiki yake kwa yule mchumba wake, akampaka akamwambia, hivi ulikuwa unafikiri yule ni msichana kuoa? Shemeji, ila sikwambii mwache, hapana, nakuibia siri tu unielewe. Jamani, inakaa sawa haikai sawa? Mnanielewa? Mnanielewa? Mnielewe? Mimi ninakuhurumia tu, maana mle mimi ndo rafiki yake, namjua, wewe humjui, mimi namfahamu vizuri. Kwa nafikiri nilikuwa nakumegea siri tu. Ah, sawa. Sasa wakati anammegea siri yule bwana naye maneno ni sumu. Sema maneno ni sumu. Maneno ni sumu, yakaingia moyoni mwake, yakaingia moyoni mwake, akamuumiza sana. Akaanza kumwambia nifanyeje? Utaangalia wewe mwenyewe, utaangalia wewe mwenyewe. Mwisho kibao kikapinduka. Yule Mariamu akamwambia, mimi hamna cha mahari wala hamna cha ndoa, mimi twende leo. Akaondoka. Huyu rafiki yake hajui. Baada ya siku tatu akaambiwa Mariamu kaolewa na fulani, ama kaolewa na nani? Chini pressure. Jamani, Mariamu si rafiki yangu kabisa, ameolewaje na mchumba wangu? Kwa sababu ya ujinga wako natangaza unachumbiwa na Joseph. Acha ujinga huo. Wangapi wananielewa? Acha kutangaza nachumbiwa mimi, wewe mimi nachumbiwa, yaani mchumba wangu yuko Masumbwe. Katika ulimwengu wa roho ni ngumu. Subiri, usitangaze ovyo. Huyu akamkosa mchumba, akaolewa mtu mwingine. Kwa mke wa Potifa kazi yake kubwa ilikuwa ni kuharibu mpango wa nani? Wa Yusufu aisiafikie maono yake. Kwa unaona hawa ndugu zake, Yusufu anawaambia ndoto yake kwa furaha tu, na ndoto ni mbaya kwao. Miganda 10 na ngapi? 12, lakini 11 nimeiona inafanyaje? Inaniinamia. Maana yake wewe ni mkubwa. Lakini ameenda mbali, nimeona mwezi na nyota navyo vinafanyaje? Vinaniinamia. Maana yake baba na nani? Na mama. Sasa kama huyu anainamiwa na baba, anainamiwa na mama, anainamiwa na sisi, alafu Yusufu amemtengenezea mzee Yakobo, kamtengenezea nini? Kanzu. Yakobo anampenda sana Yusufu, sisi tumuue. Sasa huko tusiende, nenda mstari wa ngapi? Wa 21. Tusikie aliyemuokoa Yusufu.
Mstari wa 21. 21 inasema, Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tumue, Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguse.
Subiri, umesoma vibaya mstari wa 21, urudie. Sio akasema tumuue, tusimuue. Soma urudie.
Reubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimue. Reubeni akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa.
Sio wakamvua, sio wakamuua bwana.
Mstari wa 23. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake,
Wakamvua bwana.
wakamvua Yusufu kanzu zake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, akamtwaa.
Endelea. Wakamtwaa. Hivi unaonyesha kuona? Mbona ni ngoma nzito hii sasa? Au kuna kanyamaa kamekuingilia nini?
Inawezekana niombee basi.
Ni kwa jina la Yesu. Shetani toka basi. Niko pesa soma vizuri. Haya twende.
Mstari wa 23. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamua Yusufu, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, haina maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
Ishia hapa. Walimuuza kwa vipande 20. Ukisoma wewe utasoma sasa mpaka tumia sauti kubwa, sema Reubeni. Akasema tusimuue, tumtupe ndani ya birika. Birika sio ile la maji. Katika lugha ya Biblia, birika ni kisima chenye maji au kisicho na nini na maji, unatupa mle. Kwa wakati wanakula kwa starehe yao, yule mjinga mpumbavu amemtupa, wakaona msafara wa Ishmaeli, wa Waishmaeli unapita. Sasa tuliuze jamaa hili likawe tumwa hili, ndio wakamuuza kwa wale Waishmaeli kwa vipande 20 vya fedha. Kule mbele tutaangalia. Yesu aliuzwa kwa vipande 30, Yusufu vipande 20. Kwa Yesu na Yusufu wanafanana. Kwa Yusufu anauzwa, Yesu anauzwa. Kwa maisha ya Yusufu na ya Yesu ni yanafanana. Maana wote wanauawa kwa ajili ya kuonewa bila makosa. Kwa huyu ndugu nimemchukua kuwa kielelezo cha maisha ya maono. Ili utimize maono lazima ukubali kuyatesekea, lakini ukubali. Unajua, niwapongeze, hata kuja kanisani mnajikaza. Kuja kanisani mnajikaza, kiukweli mnajikaza. Watu hamjui chochote kwenye Biblia na hamsomi Biblia. Hivi mnaletwa na nini kanisani? Mnakuja kanisani kufanya nini? Kwa unaweza kuona kwamba ni muujiza. Wewe husomi Biblia nyumbani, wala huna habari na Biblia, ili unajitahidi kuja kanisani. Jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu Biblia ni kioo. Biblia ni nini? Sura 27 yote. Nataka nizungumze nini? Kama maono ni ya Mungu, Mungu atatengeneza mazingira ya kulinda mpaka yatimie. Kama maono ni ya Mungu na wewe umeyalinda. Hebu fikiria, hawa ndugu 11 wote walikuwa wanamchukia, lakini wakati wa kumuua akatokea mmoja tu ya Reubeni. Hebu sema Reubeni. Wangapi walijiangalia kwenye kioo asubuhi? Wanyoshe mkono juu kwa uaminifu kabisa. Asante, tushushe. Wangapi walijiangalia kwenye kioo? Wanyoshe. Sasa unaona hawa tukitafuta tongo tongo wanazo tongo tongo na koti limekaaje? Unaona hivi? Maana hakujiangalia kwenye nini? Kioo kazi yake ni nini? Kioo kazi yake ni kuchukua sura yako ambayo wewe huwezi kuiona, kisha uiangalie kupitia nini? Taswira ya kioo, ule mtazamo wa kioo, unajiangalia kwenye kioo. Ukisha kujiona Pana uchafu hapa, pana uchafu hapa, pana uchafu, unaondoa. Ni kioo. Kioo kazi yake ni kukusafisha wewe. Sasa kama kuna mtu hana kioo nyumbani, tarajia kuja hajaachana nywele siku moja. Anaingia hapa kwa mwanangu, mbona hujaachana? Ah, kuchana kazi gani? Kwani sijana? Kwani sitembei? Kioo lazima mtu awe nacho, na kioo kingine, wengine ni kioo kadogo kaivi, lakini wengine ni kioo kikubwa, naona mwili mzima, si ndio? Uwe na kioo uangalie. Sasa Biblia ni nini? Sema kioo. Biblia ni nini? Cha kujipima sisi tuko sawa. Wenye maono ya lindeni, japokuwa mtapita kwenye changamoto, lakini nisiwavunje moyo. Nina mtoto wa kaka yangu, huyu alinifundisha udereva, anaitwa Edita. Edita alipoteza maono, akachukuliwa na kijana muhuni, akamuoa, akamzalisha watoto wawili, akamtesa sana. Edita akawa analala njaa, Edita anateseka. Na wakati huku dada yake amesoma, mpaka dada yake alikuwa sister. Kwa kumhubiri mimi, dada yake aliacha usista, leo hii ni mlokole. Amen. Sister aliacha usista akawa mlokole. Amen. Lakini wadogo zake wakasoma wote wakamaliza vyuo. Edita akasema, nilikosea upumbavu wangu kuamua kuolewa. Sasa baba, naomba nirudishe kusevu maono yangu. Akamwambia, wewe ulikwisha kuolewa na ukazaa, sina uwezo wa kusomesha wewe. Edita kaanguka miguuni pa baba yake, akalia na kuomboleza. Ana watoto wangapi? Wawili. Hii kweli yupo mtoto wangu huyo Edita, yupo mtoto wa kaka yangu katika undugu, yupo. Akamwambia baba, hapana, nikasome. Utasoma mama watoto? Akasema hapana, nikasome. Akaenda QT, naita QT, si ndio? Akasoma, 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 na kwa sababu amejaa hasira na mambo ya upumbavu na umalaya yameisha, ameshakoyongwa na shida, ujinga umeisha, akili zimeingia. Akaanza kupiga kitabu, piga form 1, form 2, form 3, form 4, kapasua, kapasua, kaingia chuoni miaka mitatu amejitesa, kapiga tena miaka mitatu chuo, kasoma miaka mitatu Dodoma. Amemaliza kusoma, neema ya Mungu kamwagikia, akaajiriwa hapo hapo Dodoma. Edita juzi nimeenda, amenipa igari ndogo inaitwaje hizo wanapenda wanawake siku hizi, IST. Kuta mtoto wangu amesema IST. Nikamwambia Edi, wewe ni kamanda. Yaani maono yalisizi, lakini ukayafufua tena. Kwa usikate tamaa, kwa kuwa ulishazalishwa, ulishaharibiwa ubikra, ulishaharibiwa maono, unaweza ukainuka ukanyanyua tena maono na yakasonga mbele. Usikate tamaa. Wewe usijinyanyapae, usijikunje kusema mimi nimeshaishiwa. Hapana,